Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekufuata wewe mpenzi.
Wewe, mimi ni mke wa mtu kwa sasa. Naomba unikome na uondoke hapa.
Haiwezi kuwa hivyo Loveness.
Usitaki kuniharibia ndoa yangu. Tafadhali ondoka. Kenny.
Nina mambo machache na muhimu sana ya kuzungumza na wewe Loveness. Sasa utachagua tuongelee hapa hapa ama unitafute baadaye kwa muda wako.
Oh, walikuwa ni watu wa takataka wanakusanya uchafu. Wasumbufu.
Sasa ongea na huyu wifi yako. Tabia aliyozianzisha sasa hivi zitampeleka pabaya. Mambo ya kijinga kijinga kufanya katika nyumba yangu mimi sitaki. Uhuru niliompa asijisahau kama kuwa anaishi kwa mtu, tena kwa kaka yake. Kwa hiyo haya ana adabu huyu. Hivi hao ni watu wanavyoangamia kuna hao magesti. Watu wanauana ovyo. Alafu yeye anazidi kufanya vitu vya kipuuzi.
Beyonce, shida nini? Pole mama, pole. Tatizo nini kwani?
Ni bora tu angeniambia mapema. Angeniambia tu kuwa na mwanamke wake. Kwa nini ananichanganya?
Ina maana umemfumania Juli?
Ndiyo. Tena kibaya zaidi, nimepigwa na mwanamke wake mbele yake. Ameshinda hadi kunisaidia, yaani kuongea chochote.
Pole basi vyangu, pole, usilie. Ukilia sana hivyo kichwa kitakuuma. Nenda ndani kapumzike. Baadaye ukiwa sawa tutaongea vizuri.
Sawa.
Au umeumia sana twende hospitali? Pumzika basi. Halo, uko wapi? Naomba tuonane tafadhali. Sasa hivi ndiyo. Sawa, dakika 10 niko hapo. Asante.
Beyonce, ina maana hujaniona? Unaenda wapi?
Nina mizunguko yangu.
Ina maana leo huwezi kuniambia unakoenda kweli?
Sio kwa leo tu, binti, ni siku zote zijazo.
Kwa nini sasa jamani?
Kilichokufanya umwambie kaka jana nilifumaniwa ni nini?
Mimi haki ya Mungu sijamwambia kitu kama hicho.
Wewe Usinifanye mimi mjinga. Ni wewe pekee ndo nilikusimulia jana. Unataka kusema kaambiwa na nani kama sio wewe?
Jamani, mimi nitajuaje? Je, kama alikuwa dirishani anatusikiliza?
Wewe jitoe akili tu.
Mimi unanionea tu jamani. Beyonce, nikuwekee chakula bado na kurudi?
Hapana, usiniwekee chakula. Maana nitachelewa kurudi.
Sawa. Na chakula kasusa. Ngoja nimtafutie host kwanza, maana hapa sielewi. Naita. Pokea basi. Alo. Mambo. Poa tu. Mi mzima. Nai bwana chimbo yako. Tulia nai bwana. Sasa mimi unajua nataka nikwambie nini? Hapa nyumbani watoto wametoka, dada hayupo, kaka hayupo, yaani nipo mwenyewe tu. Si unajua nilikuwa nataka bwana, usiseme hivyo. Nisikilize kwanza ninachotaka nikwambie. Sawa. Nilikuwa nataka nikwambie uje hapa nyumbani tupige hata story. Si unajua niko mwenyewe, afu nimekumisi. Bwana usiseme hivyo. Na una aibu ujue. Aya, sawa. Kwa ukija nikuandalie nini? Aya, sawa, sijali.
Yaani kuna kuelekea mambo yaenda kunishinda. Ken amekuja nyumbani kwangu leo asubuhi. Yaani chupu chupu akutani na mume wangu. Maana ndo alikuwa anajiandaa kwenda kazini. Dada. Sasa kubwa kuliko. Kaniambia nina mambo machache muhimu nataka kuongea na wewe. Utachagua tuongelee hapa au nitafute mwenyewe kwa muda wako.
Wewe huyu mbambana ujasiri kiasi hiko. Unajua mimi nilijua labda ni vitisho tu vile anatupa. Kumbe yuko serious kiasi hiki.
Tena unajua hakuwa hata na wasiwasi. Yaani anaonekana amekuja kabisa kajiandaa kwa lolote itakalotokea.
Kwa staili inaonekana kweli kapania. Yaani usipokuwa makini ndoa yako inaenda kuvunjika dada.
Huyu anaonekana kapania na nisipokuwa makini ananiharibia kweli ndoa yangu.
Hapa shoga yangu hatuna njia. Kama unaona naye tu msikilize ujue anataka nini.
Kwa nini nikamsikilize?
Loveness, Ken anakupenda, hawezi kuzuru kwa njia yoyote ile. Hivi vitisho vyote hivi anataka kurudisha kwenye himaya yake. Lakini sidhani kama ana lengo baya juu yako.
Lakini haitoniletea shida mimi kwenye ndoa yangu.
Wewe nenda mpenzi wangu, kuepusha hizi shari. Maana mtu mwenyewe unaona kama hivyo ana ujasiri wa kupitiliza. Leo hii kajagonga pale mlango, bahati nzuri umetoka wewe. Au ile akimkuta mume wako, si unaumbuka, utamueleza nini? Maana cha kumueleza utakuwa huna, kwa sababu atakwambia kwa nini ulinificha? Ungeniambia tangu mwanzo mimi singekusikiliza. Aya, unasemaje mama? Si unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe.
Sawa, ngoja niende nitakwambia kilichojiri. Uniombee lakini.
Aya, usijali, nenda. Huyu baba huyu safari hii anakuja kututoa roho.
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Jisikie uko nyumbani.
Vipi lakini kweli hawatokawia kurudi?
Amna bwana, hawezi kurudi sasa hivi. Hata hivyo kaka ameenda kazini, dada kaenda kwenye mizunguko yake, mdogo wake katoka sijui tukaenda wapi. Kwa hiyo sio rahisi kurudi sasa hivi.
Okay.
Sawa, shukrani sana.
Ungependa nikuandalie nini? Au utajisikia kunywa kinywaji gani? Labda juisi?
Usijali. Nipatie tu maji yanatosha.
Maji? Sijisikii, sipo comfortable kunywa maji hapana. Labda juisi.
Nitakuja kunywa juisi siku nyingine, lakini kwa leo nipatie tu maji. Yes.
Basi sawa, kama umeamua kunywa maji, mimi nani nikupinge?
Nitashukuru.
Bwana.
Asante sana kwa kinywaji. Maji yamepoa vizuri sana. Asante. Vipi lakini mambo mengine yanasemaje?
Lakini mimi nitamani sana nikupe juisi. Sema ndio hivyo, mtaka maji basi sawa.
Kwa hiyo unajua Witi, kuna muda natamani sana ukaribu na wewe, lakini leo unabanwa sana kiasi kwamba unashindwa hata kutoka.
Si unajua tena mimi hapa ndo mother house hapa ndani, nipike, nifagie, nifanye nini, wengine waenda kwenye shughuli zao. Nakosa muda wa kuonana na wewe, ila kiukweli natamani sana muda wote niwe na wewe.
Unataka nini kwenye maisha yangu?
Nakutaka wewe love.
Mimi sikutaki.
Mimi nakutaka.
Sikutaki, sikutaki, sikutaki. Mbona natumia lugha ya taifa kukuelewesha?
Loveness, mimi nakutaka. Nakutaka, nakutaka na nitakutaka leo na kesho. Lakini pia nikwambie kitu mama, hakuna mtu anaweza kunistopisha kwenye hili. Kwa hiyo nitakutaka na nitaendelea kukutaka tu.
Kenny, sitaki kukumbuka chochote kuhusu wewe. Na nimeshasahau kila kitu eti. Mimi kwa sasa ni mke wa mtu. Naomba ukae mbali na maisha yangu.
Wewe ni kama kiungo muhimu kwenye mwili wangu Loveness. Pasipo kukupata wewe basi sijakamilika. Kwa hiyo swala la mimi kukiacha kiungo changu atumie mtu mwingine, sahau Loveness. Sahau hilo swala mama.
Umebadilika sana. Umekuwa pepo mchafu unayestahili kukemewa kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa ajili yako sitoishia kuwa pepo mchafu tu, bali nitakuwa shetani mwenyewe, na utaniona na mapembe mama. Nitaota mapembe. Nakwambia utaniona na mapembe.
Hautofanikiwa kwa chochote. Trust me.
Okay, sawa. Ninaweza nisifanikiwe kwa kupata, lakini vipi kuhusu kuivunja ndoa yako? Sitofanikiwa?
Nini?
Sitofanikiwa mama.
Wewe.
Yaani kiukweli wewe ni mwanamke mrembo sana. Kuna wakati natamani ningekuwa mwandishi wa vitabu ili niandike story nzuri na kuhusu wewe.
Anyway bwana, maneno yako kama kwenye movie.
Ila ndo kiukweli kweli eti. Jamani.
Mbona umeanza kusema mapema kati ndo kwanza vitu vinaanza? Nikwambie kitu. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Kuna baadhi ya vitu tu vikikaa sawa, nadhani kila kitu kitakuwa poa na urembo wako utadhihirika.
Basi nasikia raha ukiniambia hivyo.
Leo natamani kusikia kitu ambacho unatamani kuniambia wakati wowote wewe. Niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Wow. Mimi kwanza natamani unioe, yaani tuishi wote, tuwe kama mke na mume.
Mbona umeanza kutamani ndoa mapema hivyo?
Sasa mbona unacheka? Natamani ndoa kwa sababu ya hizi raha ninazozipata. Yaani nasikia raha hatari. Sijui hata nimefeli wapi, nimechelewa kupata wewe.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa kwa wakati wake ukifika.
Jamani kipenzi changu, I wish iwe hivyo.
Nikuulize wewe ni nani?
Nani?
Fungua bwana, unajifungiaje mlango mchana? Witi, unafanya nini kwani?
Amekuja. Mungu wangu leo.
Witi, unafanya nini huko ndani?
Subiri, subiri. Acha mapepe sawa.
Witi.
Usimwonyeshe kama uko tofauti sawa.